Kaunti ya Lamu ikigonga vichwa vya habari kwa ukosefu wa usalama siku za hivi punde. Mahadi Swaleh ambaye anatuhumiwa kwa mwenye nyumba na Diana Salim ambaye ni dereva walifikishwa kizimbani hapa Mombasa wakituhumiwa na mauaji ya watu 60 katika kaunti ya Lamu. Hata hivyo, wawili hao walikanusha mashtaka. Watarudishwa mahakamani hiyo kesho ili ibainike iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Mbali na hayo, washukiwa 62 wametiwa nguvuni kuhusiana na mashambulizi ya hivi majuzi katika maeneo ya Gamba na Hindi huko Lamu. Walikamatwa baada ya operesheni kufanywa na maafisa wa usalama jana usiku ili kubaini watekelezaji wa visa hivyo. Polisi waliweza kupata kamba na vifaa vingine walivyotumia wavamizi hao kuangamiza na kuwaumiza baadhi ya wakazi wa Gamba na Hindi. Wavamizi hao yadaiwa kuwa wamejificha katika msitu wa Boni ambao ni kilomita kadhaa kutoka vijiji vya Gamba na Hindi. Kwa mujibu wa naibu inspekta jenerali wa polisi Samuel Arachi anayeongoza operesheni hiyo, amesema kuwa watafaulu kuzima juhudi za wahalifu hao. Wanajeshi wa KDF na vikosi vyote vya usalama vilipelekwa Jumatatu kwenye msitu wa Boni kudumisha usalama. Victor Wetende, Citizen Nipashe.